So ladies and gentlemen, acha niseme ya kwamba Watanzania waliokuwa wengi mitandaoni wameweza kuwasifia baadhi ya Wakenya ambao waliweza kujitokeza pale jana jijini Nairobi, ambapo walikuwa wanatoa rambirambi zao kwa sababu ya yale maafa yote yaliyoweza kutokea nchini Tanzania baada ya vurugu ambalo lilitokea kwa sababu ya chochezi za uchaguzi nchini mle, ambapo vijana wengi ambao wanasadikika kwa takriban 3,000 waliweza kupoteza maisha yao. Hivyo basi Wakenya mitandaoni waliweza kujitokeza Nairobi pale uwanjani, ambapo walichukua zile ambazo ni candle na kwenda kuziwakisha na kufanya kama maombi yao ama kutoa salamu zao ama kuonyesha upendo wao kwa Tanzania ama kujionyesha kwamba na kuambia Tanzania kwamba tuko pamoja ndugu zetu, jambo hili silo jambo lenu peke yenu, japo ni jambo letu sote kwa pamoja.
Fika hapa na kuungana kwa sauti moja, kusimama imara pamoja na ndugu zetu wadada wakaka wa Tanzania, na tunawaambia wajue kwamba hapa Kenya wako na ndugu ambao wataendelea kusimama na wao. Tunawahimiza Watanzania waendelee kupigania haki, waendelee kupigania demokrasia. Serikali ambayo iko hivi sasa Tanzania ni serikali ya unyama ambayo inaua wananchi wake kwa sababu ya kusimama na kupigania haki. Kwa hivyo tunawaambia Watanzania popote pale walipo wajue kwamba wao wako katika upande wa sawa wa historia, na tutaendelea kusimama na wao na wale wakoloni wote ambao hivi sasa wanaongoza hizi nchi zetu, tunawaambia wajue kwamba siku zao zinahesabiwa na hatutakubali kama wana.
So baada ya hapo nafikiri tuende kwenye comment section pale sehemu ya maoni tuweze kuona je, Watanzania wamepokea vipi jambo hili walilolifanya Wakenya ama jambo hili ambapo vijana wa Gen Z walifanya Wakenya kwa kuonyesha upendo dhidi ama upendo kwa Watanzania wale wote walioondokewa na familia zao ama wale ama zile familia ambazo ziliondokewa na wanao. So kuna huyu ambaye amekuja hapa anajiita Joseph ambaye amesema hapa, tuvunje muungano tuungane na Kenya IC. Kwa mapenzi waliotuonyesha ni dhahiri shahiri ya kwamba hawa ni ndugu zetu wa damu. Aha. Mwingine amekuja anajiita Jane Frederick Mkuche amesema kwamba da wa Kenya na wakubali sana, mmejua utu. Mwingine akaja anajiita Brown Mgunda, asanteni wa Kenya kwa kujali utu wenu. Tusiruhusu mipaka hii iliyowekwa na wakoloni wakongwe iwe chanzo cha kutugawa. Yani asanteni wa Kenya kwa kutuonyesha kwa kujali utu, tusiruhusu mipaka iliyoweza kuwekwa na wakoloni wakongwe ili kiwe chanzo cha kutugawa sisi. Okay, mwingine amekuja hapa amesema wanafiki tu hao nyo. Anyway, okay fine, tutaisoma vile vile. Huyu amekuja amekashifa akasema kwamba wanafiki tu hao nyoo zao zimefurahia Tanzania iingie vitani. Mwenyezi Mungu atasimama na Watanzania tu, shetani asimame nao wa Kenya. Okay, maoni yake tunasema kwamba kila maoni yanaruhusiwa, inategemea ni maoni gani, bora yasiwe na matusi. Amekuja mwingine hapa amesema kwamba Wakenya tunawapenda sana, nyie ni ndugu zetu wa damu kabisa, Mungu atawale. Aha. Mnasherehekea mafanikio ya kuwafurahisha waliowaoa. Anyway, it's okay. Hao wanawafadhili kumwaga damu za Watanzania wasiowajali kuwa nyie mnaolewa na wazungu. Sijui kwa maanisha nini, anajiita ni Enia Nyegela la Pembe. Okay. Ila Kenya wamekuja kwa kasi jamani. Sisi wafiwa wenyewe hatujafanya maombolezo, nyinyi mnafanya, ila sio mbaya. Muungano mpya kati ya Tanganyika na Kenya. Okay. Kenya is the best country in East Africa. Kenya, hebu acheni kuingilia vitu visivyowahusu. Okay. Amekuja mwingine amesema hapa, Kenya hebu acheni kuingilia vitu visivyowahusu, tuacheni sisi wenyewe tuliofiwa, tunajua uchungu na furaha iliyo ndani yetu. Sijui kama Shanina anajiita nani, anajiita boss boss. Okay.
Wakenya nimewagotea wazee juu mnajua kufanya hilo maneno. Asanteni ndugu zetu wa Kenya, Mungu awabariki sana. Aha, mwingine naye kuja kusema hapa, no one is safe until everyone is free. Africa is our business. Yani hakuna aliyekuwa huru mpaka kila mtu akuwe huru. Afrika ni biashara ya yetu. So unaona hii, this is the point that I always speak about. Unajua sometime some of Tanzanians ambao nitasema hawajielewi, samahani kwa kutumia neno hili, lakini nitasema kuna baadhi ya Watanzania kwenye mitandao ambao nitasema kwamba hawajielewi, ambao wanapenda sana kuenda kwenye mtandao wa mtu ambaye amefanya either kushauri baadhi ya Tanzania ama kushauri vitendo viovu vinavyofanyika Tanzania na kusema kwamba jamani, kitendo kama hichi kinachofanyika sio sahihi. Alafu unapata mtu mwingine ambaye anajiita mzalendo na kujiita yeye ni Mtanzania, anaenda pale kwenye comment section na anaanguka anasema kwamba achaneni na Tanzania yetu, tunauana wenyewe, tuachieni shida zetu. This is the big problem that we have as Africans. Hii ndio shida kubwa ambayo tuko nayo kama Afrika. Siku zote tunalalamika hapa na kusema kwamba tunataka tuweke muungano wa Afrika uwe pamoja. That's why ukiangalia lebo yangu mimi utapata kwamba nimeweka Afrika na nikaweka KG Chipande. The way thing that I've designated my design hapa shati. I'm selling this shirt by the way, lakini kabla sijakuja kutangaza biashara ya shati, lakini nimekuja kuonyesha kwamba it's all of Africa. It's our business, ni biashara yetu. Sisi sijaweka bendera ya Kenya, sijaweka bendera ya Tanzania, sijaweka bendera ya Uganda, sijaweka bendera ya ile nchi ambayo nimetoka. Nimeweka bendera ya Afrika kuonyesha sisi ni Waafrika na chochote kitachofanyika Afrika kinatuhusu kwa njia moja ama nyingine. Kwa sababu kukiharibika Kenya, kutaharibika Tanzania kwa njia moja ama nyingine. Mind you, sahihi kama tunavyoendelea kuongea, Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania hapa, alikuja akasimama juzi na kusema kwamba Tanzania imepata hasara kubwa sana kutokea yale maandamano ambayo yalitokea na uvujaji wa damu pamoja na uharibifu wa mali, ambapo sasa Tanzania maisha itapanda kulinganisha na yale maisha ambapo yalikuwa kabla ya uchaguzi. That is definitely hiyo iko hivyo, upende kwa tai sahihi. Within 2-3 months hii nafikiri watu watakuja wataniambia hapa kwamba kuna bidhaa fulani ambazo ulikuwa unazipata kwa rahisi, lakini sasa hivi bidhaa hizo zitakuwa zimepungua kwa njia moja ama nyingine. Rais alikuja akatuambia kwamba hata kupata mikopo yenyewe itakuwa ni ngumu Tanzania. Kwa sababu gani? Watu wengine wanasema kwamba si lazima nchi iendeshwe na mikopo. Tunakumbuka hata Rais Magufuli alikuwa anaendesha nchi na msisitizo wake ilikuwa ni kwamba ushuru utoke nchini ili tusiweze kuchukua mikopo nje ya nchi, tujitegemee wenyewe na ule ushuru ambao tunaotoa. Inawezekana, lakini kama ule ushuru hautoshi, nchi haiwezi endelea, nchi itakwama. Lazima serikali itafute njia ya kutafuta msaada nje ya nchi ili fanye nini? Iendeleze serikali. Lakini ukiongea vitu kama hivi, people won't, yani watu hawataelewa, watakwambia tu achana na nchi yetu, fuata yako. Hata hawajui wewe labda umetoka kwa hiyo nchi, lakini kwa sababu unaongelelea maswala ambayo ni against the government of that country, watadhani kama wewe sio wa hiyo nchi. So mimi nimeona kwamba hii point, this is the main point, no one is safe until everyone is safe. Yani hakuna ambaye yuko salama mpaka kila mtu awe salama. So mgawanyiko wa Chadema, sijui upinzani, sijui ATC Uzalendo, inamaanisha kwamba watu hawana usalama. Lakini endapo kila mtu atakuwa na usalama hapa Afrika nzima, sio Tanzania peke yake, basi Afrika itakuwa na salama. Na endapo kuna mahali hakutakuwa na usalama, Afrika haitakuwa na salama. Ndio maana DRC, maneno ya DRC yalipotokea tulikuja hapa tukakashifu. Madagascar alipotokea tulikuja tukakashifu. Kenya alipotokea pia tukaja tukakashifu. Uganda pia tulikuja hapa. Na Tanzania pia tutakuja hapa na tutaiongelelea hapa na tutahakikisha kwamba mwananchi wa kawaida wa ngazi za juu, wa ngazi za chini amepata habari hizi na amezielewa vizuri kabisa na ajue msingi wa nchi inaendelea vipi na nchi inarudi vipi. Rais juzi alituambia tu hapa akasema kwamba anatafuta njia ili aweze kuketi na ile upinzani, vile vyama vya upinzani vya kisiasa vya ndani ya Tanzania, aweze kuketi navyo ili ajue ni kipi ambacho wanalilia, wanataka nini, ili waketi chini waone solution gani. Japo tunasema kwamba ni kama unafiki, kwa sababu kabla hatujaingia kwenye uchaguzi rais alikuwa yajua kabisa kuna kelele nje kule ambapo watu wanaongelelea na anajua wazi kabisa ni kipi ambacho anakitaka, lakini alikuja akasema kwamba hakuna nyinywinywi wala Na akasema kwamba uchaguzi utafanyika kwa sababu yeye ni rais wa Tanzania na yeye ndio amiri jeshi mkuu wa Tanzania. Amesema atakalosema lishasemeka na litafuatiliwa. So hakutaka kuwasikiliza, hakuwapa sikio la kuwasikiliza. Alirejelea ule mfano wake ambao alisema yeye atakuwa nani, chura, hatasikiliza, anajifanya kama ni kiziwi asisikie. Lakini sahihi amekubali, amerudi chini ili aweze kuwapa sikio wa Tanzania, ajue Tanzania wanalilia nini, wanataka nini na ni kitu gani ambacho kimewafanya wakatoka. Ina act kama okay, sitaki kusema matusi, lakini that's what I wanted to speak about. Okay, isiwe kesi, tuendelee hapa ambapo kuna mwingine hapa amekuja amesema hapa, Kenya nawapenda sana ndugu zetu, wanajua machungu tunayopitia wakati huu kama Watanzania. Tunashukuru sana Wakenya wenzetu. Aha, mwingine akaja hapa akasema kwamba anaipenda Kenya. Hawa wanaomboleza Wakenya walioenda kufanya vurugu Tanzania na kuwarudia hawakurudi salama. Huyu anasema kwamba hii kitu inaendelea candle lightning, inaonekana Wakenya wanaomboleza wale ambao walikuwa ni Wakenya ambao walienda zao Tanzania kufanya vurugu lakini hawakuweza kurudi salama, hivyo basi wanaomboleza. Okay, kulingana na maoni yake, hivi watu wakiandamana wakiuliwa unapata faida gani? Kikweli hili ni anajiita Kimbe Uchebe. Kimbe Uchebe, umeleta point nzuri sana. Hivi watu wakiandamana wakiuliwa unapata faida gani, especially wewe ambaye umeambia watu waende wakaandamane? Niseme tu kwamba kuna maandamanaji ambayo sio mazuri. Maandamanaji ambayo sio mazuri ni yale maandamano ambayo watu wanaenda kwa minajili ya kuvuruga amani. Yaani maandamano ambayo watu wanaenda kwa minajili ya kuwizi, kubomoa, kuchoma na kuvujisha damu. Hayo ndio maandamano ambayo tunabidi tujilazimishe na kujibidisha kama Afrika sote kwa pamoja ili tuweze kuyaacha, kwa sababu ukiangalia maandamano mengi hapa Afrika, mengi yako hivi. Yaani ukisikia mtu anaenda maandamano ujue kutakuwa na fujo, damu zitamwagwa, manyumba yatabomolewa, nyumba zitachomwa, mali zitaibiwa, maduka yatavunjwa, ambayo kiukweli kabisa hayana faida yoyote kabisa. Maandamano mazuri ni yale ambayo unashika bango lako, unasema kitu ambacho kinakufanya unaandamana na mnaelekea ile ofisi ambayo mnaandamania kwa ajili ya hiyo, kwa usalama. Hayo ndio maandamano, hayo ndio ambayo tuliasisitiza yafanyike hapa kwa KG Chipande ndani ya Tanzania hapa, lakini haikufanikiwa. Aha. Inauma sana jamani. Kuna kaka alikuwa nafanya naye kazi, yani siku nikapiga simu yake hata naambiwa Cape Majinge majanga, mwili upo mochwari, nyie shikeni tu mwili wata ulisha nguvu mpaka sisi siamini, ili nauma inauma. Ana mke na watoto wawili, ni huzuni kubwa sana, watoto wadogo wameachwa wakati baba yao amefariki Tanzania kwenye okay, ameandika makosa kile kwa kumaanisha kwamba kunaye rafiki yake ambaye ni kaka yake ambaye aliweza kuuliwa wakati wa maandamano, ambapo yasema kwamba ni mtu ambaye alikuwa ana watoto wawili, so ameacha bibi na watoto wawili kwa minajili ya maandamano aliyoweza tokea ndani ya Tanzania. We really appreciate you majirani zetu from deepest part of our heart. We absolutely thank you for the love and care. Thank you. Tuna deni kubwa kwenu kuwapa upendo wenu na Mungu awabariki sana Wakenya. Okay, huyu ametoa shukrani kwa Wakenya za dhati na kuambia kwamba tuna deni kubwa sana. Mungu awapiganie sana ndugu zetu wa Tanzania. Haya yote yatapita kwa ushindi. Aha. Wakenya acheni shobo. Wakati nyinyi mnapitia vita, sisi hatukuwaingililia wala kuungana na nyinyi. Acheni kujipendekeza. According to him, bendera ya nchi yenu kutandikwa chini, nyie kwenu sherehe, ishara mbaya hiyo. Okay, fine, let's go. Tusome comment mbili za mwisho hapa. Wakenya ni ndugu zetu wa damu, mmetuwakilisha vile ndugu unastahili kuwa, tunawapenda sana. Kumbe Wakenya wanatupenda jamani, yao yamewashinda kazi Tanzania. Tunashukuru hata majirani mnatufurahia. Ah, kumbe familia wa Kenya tu. Thank you dear neighbors, may God bless you. Okay, I love this. I love the response from Tanzania. Safi sana ndugu, good, safi sana ndugu. God, good, hopeful, God bless Tanzania, God bless Kenya. Kenya the best country in the world. No situation in permanent. No situation is permanent. Kwani comment zetu wanaziona wataka kucomment kitu, tuko pamoja sana. So unaona wazi kamili hapa ni kwamba Watanzania wengi sana walioko kwenye mitandao wameweza kupongeza.
Jambo hili la Wakenya ambao wameweza kulichukua kuomboleza wale ambao walifiwa ama wale ambao walifariki siku ya maandamano na baada ya maandamano, ama siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi ndani ya nchi ya Tanzania. Afrika moja, sote wa moja, biashara zetu moja, tupambane pamoja, kwa sababu viongozi wetu wameshikana viongozi wetu, baadhi ya viongozi wetu wameshikana. Ukiangalia kiongozi wetu wa Tanzania na Kenya na Uganda wako na njama moja kikweli kabisa, na kamwe kabisa hatuwezi tukatazamia serikali ya nchi jirani iweze kutusaidia, isipokuwa ni sisi kwa uzalendo wetu wa nchi zetu na bara letu la East Africa hapa tuweze kuungana kwa pamoja ili tuweze kusaidiana kwa pamoja. Hata kama huna uwezo wa kusaidia kwa nguvu, lakini mtandao una nguvu zaidi ya kufanya mmoja aweze kusaidika. It is what it is, ladies and gentlemen. It's KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.